Miongoni mwa sunanul mahjura ambazo vijana wengi leo tumezihama, mudaabatuha, ni kumdekeza mwanamke, na hii wanawake wataipenda sana, kumdekeza mwanamke bitarkhimi ismiha wa bimulatafatiha wa muzahatiha, kwa kulifupisha na kuliita jina lake kwa mbwembwe na kumfanyia mzaha na kumfanyia upendo. Yote haya Mtume ameyafundisha. Kumfanyia mzaha kwa kulidekeza, kwa kumwita jina lake, nusu ya jina. Mtume akimwita mkewe ya Aish, alafu anaganda pale, kiitwa ya Aisha, lakini ile ni madoido ya kumwita kuonyesha upendo. Ukiwa na mkeo anaitwa Zainab, anaitwa ya Zain, unaweza ukamwita kama hivyo kwa upendo tu, lakini liwe ni zuri, analipenda, sio ya zoa zoa, hapana. Kama ni baya usimwite nayo, na kama mwenyewe anapenda kuitwa mama fulani mwite. Kama Mtume akimwita ya Umma Abdullah, wakati Bibi Aisha hakuzaa na Mtume, sasa hakuzaa, hakupata mtoto, lakini Mtume sala salam alimuona Aisha amehuzunika, anamwambia umehuzunika nini? Akasema Rasulullah, wake zako wote unawapa kunia, ile kunia ambayo mama yake fulani unawaita, mimi sina. Akamwambia basi kuanzia leo wewe utaitwa Ummu Abdullah, kwa yule Abdullah ibn Zubair au Abdullah mtoto wa Mtume, hasa katika tumbo alilozaliwa kwa Bibi Khadija. Bibi Khadija alizaa mtoto akiitwa Abdullah, kwa hiyo ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abdullah ibn Zubair pia mama Aisha ni mamake, kwa sababu mamake Abdullah ibn Zubair ni Asma binti Abi Bakr na Aisha binti Abi Bakr, kwa hiyo ni mwanawe vile vile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya katika kumwita, akilikata lile jina kwa upendo, ikionyesha love katika nyumba ya Aisha. Sasa na wewe mkate jina mkeo kwa upendo kiasi hicho, hii ni katika sunanul mahjura. Na vile vile kumuonyesha kwamba unampenda, umjali. Bibi Aisha anasema nilipokuwa nyumbani nikiumwa, ma asabani shay'un, halinipati lolote katika azamat au amradh au ahzan, illa latafa bi wa rahimani, isipokuwa Mtume alikuwa na upendo kwangu na akinihurumia. Katika hadithi nyingine anasema kana idha asaba ahla baitihi shay'un, ilikuwa likimpata lolote katika watu wa nyumbani kwake, wake zake, jambo lolote, kana yanfuth, alikuwa akipuliza Bwana Mtume, kuwapulizia alaiha bilmuawidhati, kuwasomea zile qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Alipoona mkewe fulani anaumwa, anampulizia ile anasoma, alafu anampulizia kwa muawidhati, manake anakea kuhusu hali ya nyumbani. Kuna watu sisi, mke anaumwa mwezi mzima, hujamshika hata shavu lake kuangalia hata temperature, unashindwa na daktari ndo anaenda anamkamata mke wako. Wewe kila ukicha, mke huyu kila siku anaumwa tu bwana, ukizidi mwezi unaumwa nakurudisha kwenu. Kwa unatakiwa uwe na lutf wakati wa azamat na maradhi, uwe wewe ndo unakuwa mpenzi zaidi pale nyumbani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hali hii aliionyesha pia kwa mkewe Safiya bintu Huyai. Safiya bintu Huyai, mwanamke katika wanawake ambao waliwaoa upande wa Wayahudi. Bwana Mtume alimuoa Safiya, na ilikuwa ni mmoja katika wanawake wazuri, mpaka Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposikia ameolewa, wakaondoka na mwenzake kwenda kumtizama. Waliporudi wakarudi kwa huzuni, sema wallahi, katika uzuri amekuwa mzuri mwanamke huyu, hata sijui itakuwaje. Na ndio maana pia wivu ulikuwa ukipita pale, siku miongoni mwa siku, wewe Rasulullah ndio unanifanyia mimi kwa huyu Myahudi wako. Bibi Zainab alikuwa anasema yote ni maneno ya kike na ni wivu, na alikuwa anapita katika nyumba ya Bwana Mtume. Lakini Mtume katika sunna nyingine ni kutahammal na kubeba mapungufu kutoka kwa wake zake.
Beba na wewe mapungufu kutoka kwa mkeo, hasa ikija katika upande wa wivu. Upande wa wivu hapo kuna mapungufu makubwa.
Wanandoa yashikeni haya ninayoyasema, na kazi yafanyieni ili ndoa kuwa njema.